Of course ni Meeting for China Tanzania Cyber Cultural Exchange ambayo imefanyika hapa Serena Hotel jijini Dar es Salaam, na moja kati ya watu ambao wameweza kualikwa ni mwigizaji EBITOKE, comedian, si ndio? Mambo vipi?
Salama bali.
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Kupewa hii nafasi kualikwa hapa kwako unajisikiaje kwanza?
Sikia vizuri sana. Yani najisikia nimethaminiwa kwa sababu mastaa ni wengi sana. Lakini mpaka mimi kupewa hii nafasi, kwanza nawashukuru sana Star Times maana wametambua umuhimu wangu kwao.
Fine. For the first time, kitu gani ambacho umejifunza kwanza kwenye mkutano huu?
Kwanza kabisa sijawahi kufanya mkutano kama hii. So kuna kitu kime surprise mimi, I never talk mbele ya watu. Ni kitu ambacho oh my god, yani kwanza waga nahisi naogopa yani. But nzile mbaya yani siwezi kuruhusu woga unizidi. Kwa kitu ambacho pia nimejifunza kukutana na wageni mbalimbali, kubadilishana nao mawazo japokuwa hatuelewani kiivo au wanaongea kitu. Lakini hivyo yani tamshukuru pia Juma kwa kutufasilia kwa sababu ametufanya tuelewe zaidi nini kinachoendelea hapa.
Haukuwa na hofu sasa wakati unatoka nyumbani kama unavyosema kwamba hujawahi kuzungumza mbele za watu?
Kwa nini hofu? Of course hofu lazima iwepo, lakini huwezi kuruhusu hofu ikakuovertake afu ukashindwa kufanya la kwako. Mimi ni msanii, so lolote likitokea mbele yangu I can face it, hata liwe gumu kiasi gani.
EBITOKE ni msanii kama hivi sasa hivi unavyoona makampuni makubwa na kuamini. Kitu gani ambacho EBITOKE unatarajia kukifanya labda kukupeleka mbele zaidi? Tumuone EBITOKE sasa akiwa labda anasogea Kenya, anasogea Uganda, anasogea Nigeria, anasogea nje ya bara la Afrika pia.
Kitu ambacho nategemea kukifanya?
Yes, kama EBITOKE, maana watu washaanza kukuamini sana.
Ndio wananiamini, mipango ni mingi na kila siku watu wananiuliza ni kitu gani, so mimi nadhani kama kitu nitakachokifanya nikikifanya, I mean, nitakuja niseme. Lakini sasa hivi siwezi nikasema oh, nitaanza kusema oh, sijui nataka kujenga hali nini ya sasa hivi, hapana blaza, kwa sababu ndo kwanza tunajipanga. Nimekuwa EBITOKE, okay. EBITOKE nilikuwa napigania niwe EBITOKE, nimekuwa. Kwa ili pia niweze kusaidia watu wengine au nije na kitu cha tofauti pia lazima nijipange. Taratibu.
Ndani ya masaa 24 EBITOKE anatumia mitandao ya kijamii kwa muda gani?
Yaani mimi mtandao wa kijamii nikiamka asubuhi, nikiomba Mungu kila kitu changu naingia, nachungulia, nikimaliza nazima simu, nazima data kila kitu, nafanya mambo mengine. Si unajua mimi ni mwanamke kwa lazima nifanye usafi, nifue na kadhalika. Lakini mtandao wa kijamii haunichukulii muda sana. Especially pale nikionaga kuna watu wananisema, hapo ndo siwezagi kabisa kuingia Instagram. Nitaingia, nitaangalia lakini natoka. Sio mara nyingi sana.
Leo umeingia Instagram leo?
Nimeingia.
Sasa asubuhi.
Nimeingia asubuhi tu nikatoka.
Kutana na habari gani?
Nikutana na ujinga mtupu yani. Sijaelewa nilichokiona kule mimi.
Baada ya kuona sasa huo ujinga ambao unausema wewe, kitu maamuzi gani umechukua kama EBITOKE?
Nitachukua maamuzi gani?
Sema kutana na ujinga, ujinga upi kwanza?
Nimenyamaza of course, nifanyaje sasa mimi?
Kuuma wewe kama mwanamke.
Kwa nini siniume? Imeniuma ndio, nimeumia.
Mligombana?
Hayo mengine ya kugombana siwezi kuongelea hapa.
Kwa sababu haiwezekani ikawa surprise kiasi kama hiki, mtu anakuja na kwenye party kubwa kama ile, kuna mastaa kibao ambao wametokea pale, alafu anaweka vitu kama vile anamweka wazi, unajua zile hata kama ni rafiki, lakini yeye mwenyewe hajasema kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, sio umeelewa, kati yake na yule msichana pale, lakini tumeona zile picha na videos na nini na nini, imejenga picha kwamba kwa nini hajaenda na EBITOKE wakati EBITOKE yupo, ameamua kwenda na huyu mwanamke ambaye wengi hamfahamu. By the way, yule ni video vixen.
No, sitaki maswali ya hivyo mimi.
Kidogo unaweza kuna mashabiki.
Nimempa kila kitu, nimempa kila kitu mimi yule pale. Lakini from nowhere tu anakuja anaanza kushow na wasichana. Unafikiria mimi nitajisikiaje? Unafikiria mimi nitafanya nini sasa? Sijapenda kila kitu alichokifanya.
Lakini EBITOKE, mimi ulifanya interview na RickMedia kama wiki moja imepita, ulikana kwamba haujawahi kusema kwamba wewe na YUSUPH MLELA mlikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, japokuwa watu wamekuwa wakisema kwamba mpo kwenye mahusiano ya kimapenzi, ulikana. Lakini kwenye hili tukio limetokea, unaonyesha kwamba umeumia sana. Unaweza kunyoosha maelezo, ni kweli ulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na YUSUPH MLELA, na kwa muda gani mlikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na YUSUPH MLELA?
Sikia, umeelewa? Ndio tulikuwa wapenzi, ndio. Na tulikuwa tunafanya kazi. Lakini mimi from nowhere hata simuelewi. Simuelewi kwanza, sitaki kuongelea hayo. Kama hamna maswali mengine sitaki kumuongelea hiyo. Mlela ni player tu, sitaki kumuongelea kabisa.